Mchezo haukuwa mbaya, mchezo haukuwa mbaya kwetu, kwa maana kwamba kila kitu kilikuwa kwetu ni kizuri, lakini matokeo ndio yamekuwa katili kwetu. Tulifanya kila kitu kwa ubora, lakini tulikuwa tunafunga magoli ambayo ni ya kushangaza. Lakini nafikiria, unajua football is a mental, it's a mental. Sisi tulishinda hii mechi before kuingia uwanjani, ndio kitu ambacho kimetukosti. Hakuna kingine chochote kilichotukosti, ni kwamba tulikuwa tumeshinda mechi kabla ya kuingia uwanjani. Akili yetu ilikuwa inawaza kwamba tumeshashinda mechi, tumewaunderrate wapinzani, ndio maana tukapoteza mchezo. Hilo kubwa ni hilo kwamba kwa sababu wao wako chini sana kule msimamo na mental, sisi tukafikiria hivyo. Tumetoka kucheza na timu ambayo iko juu ya msimamo, TMA nyumbani kwake, tumepata alama, tukasema that is hawa hakuna kitu chochote, kwa sababu hata wachezaji ukiuliza walikuwa wanahesabu kwamba tuna alama 6 nyumbani, tulishinda kesho kutwa, tulishinda na Estate, tumeenda Trans Camp kwenda kutafuta mechi nyanyua point na Mtibwa mbele safari. Kwa hiyo hicho ndio kimetuathiri mentally tu, ndio imetuathiri siku ya leo, kwa maana tumekuja uwanjani tukiwa na matokeo yetu tayari, lakini matokeo hayo tulikuja nayo ndio yaliyotuadhibu.
Kiufundi timu yangu ilikuwa iko vizuri kwa sababu niliandaa kwa ajili ya hii mechi. Polisi nawafahamu, miaka yote huwa nacheza nayo katika timu zangu ambazo huwa nafundisha. Kwa hiyo nilitegemea kabisa kwamba nitakutana na mechi ngumu, ila kwa kuwa niliandaa timu yangu vizuri psychology, kitactical na kimbinu. Kwa hiyo ndio maana nimepata matokeo haya. Nakwenda kucheza na Geita na nategemea kupata upinzani mkubwa kutoka kwa Geita kwa kuwa wao wanataka kupata pointi ili waweze kusogea juu, waweze kupanda kwenda Championship, Champion League. Kwa hiyo mimi malengo yangu, timu yangu isiweze kucheza playoff au isishuke daraja. Kwa maana hiyo watarajie upinzani mkubwa kama waliopata timu ya Polisi siku ya leo. Naendaje kucheza playoff na timu umeiona? Toka nimekabidhiwa timu, performance timu inaenda juu na inapata matokeo. Kwa nini icheze playoff? Wa Pwani na mashabiki wa Kiluvya, naomba muendelee kutupa support kwa kuwa timu yenu sasa inakwenda kufanya maajabu. Mlikuwa mmekata tamaa, lakini sasa hivi msikate tamaa, tembeeni vifua mbele, kwani Kiluvya sasa ndio imeanza ligi.